Mwingine kifupi kifupi, naona mko wengi,
Mheshimiwa Waziri Mkuu, mimi kwa jina naitwa Ansila Pondamali. Mwaka jana mnamo mwezi wa 3 tarehe 21, samahani, lakini nilikuwa na mambo mawili. Mwaka jana tarehe 21 mwezi wa 3 alibakwa mtoto wa dada yangu akiwa anatoka shule muda wa saa 8 mchana.
tuendelee.
Lakini ile kesi ilienda, mtuhumiwa askari walifanya vizuri, walimkamata akawekwa ndani, lakini baada ya muda alikuja kutolewa nje. Mwezi wa 8 tukawa tunahudhuria hivyo hivyo, kesi imekuja kuisha mwezi wa 8. Baada ya kesi kuisha ile mwezi wa 8, mtuhumiwa tayari akawa ameshaondoka. Aliambiwa kabisa kwamba tunakuja kuhukumu, hukumu inakuja kutolewa tarehe 23, na akiwa yupo nje bila kukamatwa tena kuwekwa ndani, alitolewa akawa huru, yupo nje, na hata mpaka leo hajawahi kufungwa, yupo nje. Walishahukumu hukumu hewa miaka 30 kwamba amehukumiwa, lakini wakati wanahukumu hakimu alinisomea tu mimi mwenyewe kwamba yule mtuhumiwa siku yoyote akikamatwa, utakapomuona popote toeni taarifa, tutaweza kuwasaidia. Lakini alivyotoroka amerudi majuzi baada ya baba yake kufariki, sikuona hatua yoyote ikichukuliwa, na nilijaribu kuwasiliana na mwanasheria aliyekuwa anasimamia kesi, maana binti alibakwa akiwa na miaka 10. Wakadai kwamba mtoto yule ameshafikisha miaka 10, yule mtu anaruhusiwa kupewa dhamana. Angekuwa chini ya miaka 9 ndio asingewekewa dhamana, lakini wale waliomdhamini walilipa milioni 2 pale, wakawa wameachiwa kwamba wawe huru, ila yule atakapokamatwa popote atawekwa ndani. Lakini mpaka leo hakuna kinachoendelea. Naumia sana kama mzazi kwa sababu yule mtoto aliharibiwa sana. Kijana alikuwa ni mtu mzima na mtoto ni mdogo wa miaka 10.
Yuko wapi kwa sasa?
Mtoto yupo shule. Yule mtuhumiwa alikuwepo tarehe 16 mwezi huu wa kwanza hapa, lakini nikaonana na nikawatumia message kwamba tayari huyu mtuhumiwa yupo, maana ile arabi hawajawahi kutupa, wakasema hii kesi ni ya serikali.
Yuko kamanda wa polisi, huyu mtu yupo nchini. Ongea na makamanda wenzako wote nchi nzima, popote alipo akamatwe. Pigianeni simu, tumieni cyber, tumieni nyinyi mko na ujuzi huo. Anahukumu. Hii ni dharau kubwa, ni matusi kwa vyombo vyetu vya sheria. Hawezi mtu akawa amehukumiwa alafu mama yeye mwenyewe ndo afuatilie. Sheria hizi ni za nchi, sio za huyu mama. Hizi sheria, amevunja sheria za nchi huyu. Na hukumu ya mahakama ndio chombo chetu cha sheria, ilishahukumu. Kwa hiyo pigianeni simu, mtafuteni popote alipo akamatwe. Mama, nenda kwa wasaidizi wangu uandike na namba, nitataka kulifuatilia karibu karibu. La pili,
La pili, Mheshimiwa Mkuu Waziri Mkuu, nimefanya kazi pale sekondari ya Amali nikiwa kama na hudumu kama mamalishe, lakini cha ajabu mpaka leo nimeshadhulumiwa zile hela na yule aliyekuwa nafanya kazi chini yake ambaye alikuwa ni Daudi Msagala. Nilikuwa nikiongea na mwalimu mkuu anaambia bado hela hazijatoka, kama jinsi yule nani alivyokuja kusema hapa. Kila siku ilikuwa ni Jumatatu tutalipa, Jumatatu tutalipa, lakini ukifuatilia majuzi tumeenda hadi kwa mkurugenzi tukaambiwa kwamba turudi kwa mwalimu mkuu ndio ataenda kusimamia, lakini tumefika kule hata kwa elimu lakini hakuweza kuna.
shilingi ngapi?
Nilikuwa nadai jumla 500,000, ambao 394,000 zilikuwa kwa Daudi na 111,600 zilikuwa ni kwa yule aliyevunjiwa mkataba.
Daudi yuko wapi? Daudi yuko wapi?
Daudi ni fundi yule aliyekuwa amepewa kazi pale.
Ndo na yeye alikuwa hajalipwa. Ndo yule ambaye na yeye alikuwa anadai.
Ndio.
Ambaye na yeye anadai.
Wale ndio niliwaambia basi niwapeleke polisi wote, maana wote nilikuwa na wadai.
Ndo alisema wameshaandikishwa polisi.
Ndio.
Unadai shilingi ngapi kwake?
500,000. Kwa Daudi nadai shilingi 394,300.
Sasa Daudi si ameshalipwa?
Sijajua kama Daudi amelipwa. Yule aliyelipwa ni fundi msaidizi aliyekuwa anafanya kazi kwa Daudi, sio Daudi. Ndio.
Mkurugenzi, hii mnailipa lini? 500,000. Mkurugenzi, ita idara zako, mpeni huyo mama 500,000.
Mheshimiwa Waziri Mkuu, Daudi alishalipwa fedha zake.
Yuko wapi? Daudi ni yupi?
Ni fundi alikuwa anafanya kazi pale shule ya Amali.
Ye Daudi alishalipwa eh?
Ndio.
Sasa hawa watu anzeni kuwaza taratibu za mikataba wanayosaini na wenzao wanaowasaidia ilipwe na serikali na yenyewe. Waanze kuleta na mikataba ya watu walioingia nao. Kila kona ninakopita wamelipwa na serikali, wao hawajawalipa. Wamelipwa na serikali, wao hawajawalipa. Sasa huyu mama maisha yake ni mamalishe na ana familia, mmeona hapo. Sasa huyo Daudi, kamanda huyo Daudi, endelea kumtafuta mpaka alipe hiyo fedha. OCD yuko wapi? Msakeni huyo Daudi mpaka apatikane. Goele yuko wapi? Katibu yuko wapi?
Mheshimiwa, huyu hapa.
Mpatie 500,000 yake mama, lakini deni lake lile atakalolipwa liko pale pale. Huyo akishakamatwa alipe hiyo.
Kwa maendeleo ya sekta ya utalii na huduma za hoteli nchini, Parrot Hotel iliyopo Kaloleni katikati ya jiji la Arusha ni fahari ya Tanzania. Ina bwawa la kisasa la kuogelea na kupumzika kwa watu wa rika zote, mapokezi yenye ubora. Hapa utapata kahawa safi na vinywaji baridi vya kila aina, lifti za kisasa za kupeleka kwenye floor 13 zenye vyumba zaidi ya 100, vyumba vya kulala vyenye mazingira salama na tulivu, vyenye joto la upendo na baridi ya starehe, kumbi za mikutano zenye vifaa vya kisasa, mazungumzo ya kitaifa na kimataifa, sehemu nadhifu ya chakula yenye kuleta hamu, vyakula vyenye viwango vya ubora wa afya. Baada ya uchovu wa kutwa nzima, kuna baa ya kipekee kwa jioni yako ya kukumbukwa. Karibu Parrot Hotel kuonja ladha mpya ya maisha.